Kama kawaida, kama hujasubscribe channel yetu, hakikisha umesubscribe ili uendelee kupata habari mbalimbali ambazo nakuwa nazi update hapa na maarifa ya kutosha. Sasa leo nimekuja na mada nzuri sana ambayo inawezekana ikakusaidia na ikakuvusha mahali fulani. Mada yangu ya siku ya leo inasema mambo matano usiyoyajua kuhusu wewe. Kuna mambo matano usiyoyajua kuhusu wewe. Kikawaida kila mtu anavyoishi, inawezekana kuna baadhi ya vitu ambavyo hajui kama anavyo. Inawezekana kuna baadhi ya vitu ambavyo asijue kama ana nguvu navyo, asijue kabisa kwamba yeye ni nani, au akakosa kujiamini kwa vile tu anaamini kwamba kuna watu wengine ambao ni bora kuliko yeye. Sasa leo nimekuja kukwambia kwamba wewe ni bora kuliko mtu mwingine yeyote yule. Nataka nikufahamishe kwenye haya mambo matano kwamba wewe ni nani. Yaani nataka nikuonyeshe wewe usiyejijua. Wewe usiyejijua. Sasa jambo la kwanza ni kwamba una kipaji ambacho ni tofauti kabisa na mtu mwingine. Wewe una kipaji tofauti kabisa na mtu mwingine. Watu wengi wamekuwa wakijua kwamba wao wanaishi tu na kwamba hawana kipaji. Mimi nataka nikwambie kwamba wewe una kipaji ambacho hakuna mtu mwingine ambaye anacho. Yaani hicho ni tofauti kabisa na mtu mwingine yeyote. Kwa una kipaji. Unachopaswa kufanya ni kufanya nini? Tunasema kigundue, anza kujinoa, wekeza nguvu kila siku, uwe bora zaidi kwenye eneo hilo. Hakikisha unagundua, hakikisha by any means unatafuta mbinu za kukufanya wewe ujue kipaji chako. Sasa unaweza kugundua kwa kusoma vitabu au unaweza kugundua kwa kutafuta watu ambao wana uwezo mzuri wa kugundua vipaji vya watu na hatimaye kwa kuambia kwamba wewe ni mzuri kwenye eneo hili. Baadaye ukishajua, unaanza kujinoa kwenye hilo eneo, unaanza kuhakikisha kwamba una kila maarifa kwenye hilo eneo, na baadaye utajikuta kwamba wewe upo bora kwenye hilo eneo na kila mtu atakufurahia na atakutafuta na kujua kwamba wewe una kipaji cha aina fulani. Kwa hiyo wewe una kipaji ambacho ni tofauti kabisa na mtu mwingine. Huyo ni wewe namba moja. Na wewe namba mbili, tunasema kwamba una nguvu ambayo wengine wanaihofia. Wewe una nguvu ambayo wengine wanaihofia. Yaani kuna wakati fulani inawezekana ushae kupita ukadhani kwamba au ukawaona watu wengine kwamba inawezekana wana mambo makubwa ambayo wewe huna, au ukaona watu wengine wana vipaji vikubwa ambavyo wewe huna. Sasa leo nimekuja kukuambia kwamba wewe una nguvu ambayo watu wengine wanaihofia. Wakati fulani unaweza kusema, mtu fulani kama ana nguvu kunizidi mimi, mtu fulani kama ana kipaji cha tofauti sana kunipita mimi. Lakini nataka nikwambie kwamba wale watu ambao wewe unawahofia, vile vile na wewe wanakuhofia. Wanakuhofia wewe kwamba la, huyu jamaa ana kipaji, inawezekana akikitumia tu akaweza kufika mahali fulani na akawa bora zaidi. Sasa nataka nikwambie kwamba wewe una nguvu ambayo inaogopa na watu wengine vile vile. Kwa hiyo usiogope nguvu ya watu wengine, wekeza kwenye kujinoa, baadaye utajikuta kwamba wewe una nguvu kuzidi watu wengine ambao wewe ulidhani kwamba wana nguvu kupita wewe. Kwa hiyo nasema kwamba una nguvu ambayo wengine wanaihofia mara zote na wao wanaihofia yako, ingawaje wewe ni kama huioni. Ingawaje wewe ni kama huioni, lakini kuna watu wanajua kabisa wewe una nguvu ya ajabu, na hiyo nguvu ukiitumia itakufanikisha kwenye mambo yako. Sasa wewe namba tatu nasema kwamba wewe ni mfano wa Mungu. You are created, au nasema God created a man of his image. Mungu amekuumba wewe kwa namna ya mfanano. Wewe ni mfano wa Mungu. Kwa hiyo usijichukulie poa. Usijichukulie poa na kuona kwamba wewe ni kama mtu ambaye ni baki, mtu ambaye sio hupaswi kufanya vitu vikubwa. Hapana, wewe ni mfano wa Mungu. Kwa hiyo kama Mungu anafanya vitu vikubwa na anafanya mambo makubwa, we can do great things too. Ingawaje hatuwezi tukachukua nafasi ya Mungu, lakini we can do great things in this world and shape the world. Kwa hiyo usijichukulie poa, wewe ni mfano wa Mungu. Wewe namba nne usiyejijua, nasema kwamba unaweza kufanya ulimwengu kuzungumze bila kujali historia yako. Kuna watu ambao wamefanya vitu vikubwa kwenye hii dunia na dunia inawazungumza na dunia inawarifaa kila siku. Kwa unaweza ukawa ni mmoja wapo. Kwa usifikirie labda kuna watu tu wamewekwa kwenye kundi fulani ambao ni lazima tu wazungumze na ulimwengu. Hapana, hawa watu ambao wanazungumza na ulimwengu leo hii ni watu ambao walianza kunoa vipaji vyao, waligundua nguvu yao na baadaye wakafanya vitu vikubwa, na hata leo sisi tunawazungumza na ulimwengu unawazungumza vile vile.
Kwa usijichukulie poa, usijichukulie poa kabisa. Haijalishi historia yako ikoje, lakini unaweza ukashake the world, unaweza ukaifanya dunia ikuzungumze mara zote, kama akina Mike Tyson, Tyson Fury, watu ambao wamefanya makubwa, watu ambao wametumia vipaji vyao vyema. Sasa wewe namba tano, au tunasema mambo kwenye jambo la tano ambalo hujui kuhusu wewe ni kwamba wewe unawapa hamasa si chini ya watu 10 kila siku. Kwa kila siku unapoishi kuna watu 10 ambao wanakuwa inspired, wanakuwa motivated na maisha yako, wanakuwa motivated na wewe. Kwa hiyo usijichukulie poa. Nasema kwamba usijichukulie poa, endelea kuwa bora zaidi, thamani yako ipande kila siku. Hakikisha thamani yako inapanda kila siku. Usijichukulie poa kwa sababu kuna watu 10, si chini ya 10 ambao kila siku wanatamani kuwa kama wewe. Sasa wewe kama unajichukulia poa, kama wewe unajichukulia chini chini, maana yake unashusha imani za hawa watu. Hawa watu siku moja tamani waje wasimulie kwamba maisha yangu alikuwa impacted, role model wangu alikuwa mtu fulani, role model wetu alishaikuwa mtu fulani. Kwa huyo role model wao ni wewe. Kila siku watu 10 wanakuangalia na wanakutazama wewe kwamba huyu jamaa ana nguvu na huyu jamaa anatu inspire. Kwa hiyo usichukulie poa, fanya vitu vikubwa, jinoe, hatimaye impact.